Info Channel. Subscribe now.
Bwana, dakika kadhaa na Kigwema, long time sana. Yes, ngoma ya Sitosahau akiwa na Marlaw ilimfanya Kigwema awe namba moja kwenye top chart za music mbalimbali, station za radio, TV vile vile. Enzi hizo ilikuwa ni balaa kweli kweli, na hapo kati akafurukuta furukuta, mwisho siku akapotea kabisa Kigwema. Tunajua na vitu vyake vipya na story nyingi pengine ambazo tuzifahamu zaidi. Basi hii ni bahati yetu kwetu kukutana naye brother. Kwanza muonekano wenyewe kwanza umebadilika. Hii inaweza sababisha kabisa Kigwema asirudi kwenye game ile, ama akakaza kama vilivyokuwa mwanzo, na kama umeotea hivi brother.
Hamna bwana, hamna. Muziki kitu kingine na muonekano unavyobadilika ni vitu viwili tofauti. Muziki unabaki kwa muziki, muonekano ni kitu kingine ambacho kinaweza kikasetika tu, kaamua kuseti uwe hivi na ukawa tu.
Hii kujiachia na kwa noma hii. Sasa ni kwa mastaa nini?
Sio kwamba unajiachia, sometimes inatokea unajikuta unakuwa hivyo kwa sababu maybe kukosa muda wa kufanya mazoezi na kufanya mambo mengine na kufanya unakuja kujikuta tayari mwili ushaachia. Lakini of course pia tunasemea kukua, umeona, kwa sababu wakati ule wakati nasikika, wakati na hiti, wakati ule nilikuwa ni bado ni kijana mdogo nachipukia na kwa kuwa, umeona, tofauti na miaka hii. Kwa hiyo na maisha kata karibu miaka 10 na kwa hiyo Kigwema hawezi kuwa wa miaka 10 nyuma akawa na sasa hivi akawa sawa, hata mtu mwingine yote hawezi kuwa hivyo. Kwa hiyo mtu anaenda anabadilika, anakuwa, ni vitu kama hivyo.
Hili ni swali ambalo pengine mtu yote angependa kufahamu na mtu yote angependa kukuuliza kwa mara kwanza kukuona baada ya kupotea muda mrefu sana. Kigwema yupo wapi? Anafanya nini? Ana mishe gani? Mbona kimya kwenye game?
Naweza kusema niko kimya, lakini pia siko kimya, kwamba ninayo mipango but siwezi kusema, sina uhakika kusema lini itakuwa tayari, kwa sababu nikisema nitakuwa na deni kwa watu, watu watadai watakapoona ule muda ulioutaja nini umefika, alafu wewe kimya. Mimi ninachoweza tu kusema kwamba niko kwenye muziki bado, lakini sikuwa na utazama kwa macho mawili kama mwanzo, ambapo mwanzo nilikuwa akili yangu yote imefocus kwenye muziki tu, lakini sasa hivi unajua tunafanya vitu vingine baada ya muziki, umeona, kwa sababu ni maisha, unaenda unakuwa, una familia, una vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima ufanye kwa ajili ya kuingizia kipato, then muziki unakuwa unakuwepo, lakini sasa haui ndio pekee unaotegemea kwa mapato. Unakuwa muziki ni upo uko moyoni kwanza, kwa sababu ili uwe mwanamuziki lazima kwanza wewe mwenyewe na feeling na akiwepo moyoni, upo moyoni, lakini na ufanyeje kutoa mbele za watu na ufanyeje kuonyesha mbele za watu, hizo ndio ni hicho ni kitu ambacho tunaweza kusema ni process. Kwa hiyo na nachoweza tu kuambia kwamba nipo kwenye muziki bado na nina mipango mingi tu mizuri. Sitaki kuiweka kila mpango wazi, sitaki, ila nafikiri sio muda mrefu, sio muda mrefu. Hebu tusubiri kampeni hizi zipite, za uchaguzi hizi, ukishaisha tu uchaguzi naweza sasa nikasema nini kinafuata. Lakini kikubwa ni kwamba wafahamu niko kwenye muziki.
Sasa una maisha yako mengine zaidi, labda ma business manini, sio?
Yes, sasa hivi na deal zaidi kwenye business zangu binafsi pamoja na sehemu zingine ambazo pia napo nimeajiriwa, kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Ina maana mazingira ya Bongo ni ngumu sana mtu msanii kutegemea mziki moja kwa moja kukutoa kwenye maisha pasipo kutegemea hizo biashara nyingine na vitu vingine. Maana hii inakuwa ngumu kidogo watu kuamini kwamba mziki utakutoa moja kwa moja pasipo kufanya vitu vingine. Ndicho ambacho kiliwafilisha kimaisha kabisa wasanii wengine ambao walitegemea mziki tu moja kwa moja na yakatokea ya kutokea.
Mimi niseme hapana. Unajua inategemea wakati unaanza na wakati umeanza kujitegemea ni wakati gani. Umeelewa? Muziki kama muziki unaweza kuutegemea, but inategemea umefikia kiwango gani ili utegemee muziki ndio ukulishe. Kwa mfano mimi kweli mimi niseme tu nikubali kweli mimi nilikuwa naishi na kula kwa ajili ya muziki. Lakini majukumu yalipozidi nikaona nahitaji kupata vitu zaidi ya muziki.
Mziki ulikuwa kulipi?
No, Diamond analipwa na muziki lakini anauza karanga.
Kifupi.
Sio, unanielewa? Yaani kwamba maana yake ni lazima uongeze kipato kutoka kile unachokipata uzidishe, kwa sababu hiyo itaita ndo kukua, kupanuka kibiashara, kwa sababu kuna vitu lazima vijiendeshe ili wewe uendelee na muziki. Wakati unafanya muziki uwe Uko free. Kwa hiyo kitendo cha Diamond kuwa na biashara zingine au nani au Alikiba kwa sui na nini ile more fire nini, sio kwamba maana yake muziki haumlipi ndio maana kaenda kuongeza biashara nyingine, no. Pale anaongeza kipato.
Watu wanahitaji kipato. Yes. Sasa hapo katika kuongeza kipato, lakini na kuhakikisha still bado mziki upo. Kati ya wasanii ambao wamefail kuongeza vipato na kusababisha mziki wako kuwepo juu, inawezekana umefanikiwa kuongeza kipato lakini mziki ukapotea. Hii ni nini? Umetoa mfano wa watu wawili hapo. Wao wamefanikiwa, mziki wako juu na vipato vingine wanavyoendeleza. Mbona kwa nyinyi wengine mmeshindwa mziki wenu kuwa endelevu na huku unaendeleza kufanya vipato vingine?
Yeah. Hilo linakuja sehemu moja. Unajua kuna mawili. Hivyo hivyo vipato tunavyovitaja vinatofautiana. Umeona hivyo vipato tunavyoviongelea vinatofautiana. Kwa hiyo wakati Diamond kaamua sasa kuwekeza upande mwingine zaidi ya muziki, tayari amefanikiwa sana. Umeona? Sisi kweli tulifanikiwa, lakini tunaita kwa upande wa kipato hatukuwa tumefanikiwa sana. Tulifanikiwa majina na muziki wetu kufahamika na majina kwa makubwa, lakini kwenye upande wa income haikuwa ya kihivyo. Kwa hiyo ulihitaji lazima nguvu nyingine. Sasa wakati unaweka nguvu nyingine pia hautakubali ule upande wa pili nao ufe. Kwa hiyo wakati huku ukisema uende na huku, huku ndo ukajikuta unalega, kwa sababu baadaye kukaja kuna, unajua tunaita nini, mambo yanabadilika. Kwa hiyo kutokuta kuna kuja nako kunahitaji hela. Sasa kama kuna kunahitaji hela, unajiuliza nitoe hela kule niingize huku ili huku kuendelee, ama niachane na kule nibezi huku ili huku nipaendeleze. Unakuja kujikuta kwenye maamuzi hapo lazima iwe ngumu, kwa sababu huku kunakupa jina sawa, kunakupa na hela, lakini sio hela za guarantee kwamba muda wote unaweza ukawa nazo unavyofikiria kutokana na ukubwa wa jina lako kwa wakati huo. Lakini kule unajua nina namna hivi naingiza na control mwenyewe. Unajua muziki tulikuwa tu control sisi wenyewe, tulikuwa tuko under control. Umeona? Tulikuwa yani kuna watu wanatu control.
Meneja nini nini?
Yes. Sasa wale ndio wanapanga ratiba zako wewe. Sasa wale wakienda ovyo, maana yake na wewe umeenda ovyo. Umeona? Wale wakienda sawa na wewe umeenda sawa. Mimi kiukweli niseme tu, nikiri, mimi management ilinifelisha. Lakini ili nisionekane naitegemea hiyo na nisionekane kwamba bila hiyo siwezi kuishi, nilihitaji lazima nifanye jambo lingine. That's why mimi nikaamua wakati na nani nafanya mambo mengine nione huku, lakini tatizo management hizo nazo, mwingine akaja naye akawa na busy na mambo yake. Unajua zamani management tulizokuwa tunazitegemea sio kama sasa hivi. Sasa hivi Diamond kwanza, Diamond yeye ndio boss, management kaiajiri.
Watu wako serious na game.
Umeona? Zamani sponsor ndio anakaa kama manager. Umecheke, umeona utofauti uliokuwepo kwamba yeye ndio anakuwezesha era ya studio, sio era nini, lakini yeye huyo ndio anayekusimamia apeleke. Sasa ina maana yeye akisema sasa hivi niko busy na mambo yangu ya biashara, ina maana wewe itabidi ufuate ratiba yake yeye, kwa sababu yuko busy na biashara zake. Umeelewa? Kwa hiyo huo ni utofauti, na hiyo ilitokana na nini? Tunaongelea ni from the beginnings, kwamba tangu tunaanza huko nyuma tulikuwa mtu mwenye hela ndio manager, ndio kama sponsor. Umeona? Kwa hiyo ile katufanya sisi tusijitegemee. Umeona? Hata sio muziki tu, hata mipira kama unakumbuka ilikuwa bwana, mfano wakati wa usajili utasikia mabosi wa Yanga sijui nini wamemsajili, yani mchezaji asajiliwa na bosi fulani. Umeona? Mabosi wa Simba sio wamejitokeza sijui ni nini, lakini kipindi cha usajili. Umeona hiyo? Lakini kila mtu pale ana jambo analitegemea mule, lakini kuna muda anaweza tu hata asijihusishe tena na Simba kabisa na mambo yake, amna mtu anamuuliza.
Sawa, mipango yako ya ujio mpya ambao unataka kuja nao itakuwa ni ya ile ya kuleta mziki ile kama kipindi kile, ama ni kwa sababu tu mziki uko kwenye damu na bidii nifanye tu kwa sababu kuna watu wamenimisi, nimemisi game, vitu kama hivyo?
Umeona?
Usitegemee sana kipato cha kwenye mziki.
Ni kweli kwanza nakuja huku nikiwa sitegemei kipato cha kwenye muziki, niseme ukweli tu, niwe mwazi, kwa sababu income inakuja baada ya kufanikiwa. Kwa hiyo mimi siji kwenye muziki kwa sababu ya kuyatafuta nini, ya kuanza kupata mafanikio, au nakuja kwamba labda nimeshafanikiwa sasa ndo narudi kwenye muziki. No, nakuja kwenye muziki kupambana. Nakuja kwenye muziki, this is like war, kwamba tunapambana, hii ni vita. Umeona? Kwa hiyo nikifanikiwa kukaa tena juu, maana yake sasa hapo ndio nitasema sasa naishi na utegemea ama si utegemei, umeona? Lakini kwa hivi mapema siwezi kusema nakwenda nikaishi sasa ni utegemee muziki au nakwenda ili mimi sasa niwaonyeshe watu. No, sasa hivi nachotaka cha kwanza kabisa nachokiangalia sasa hivi Kwanza kufanya muziki wenyewe, kwanza kupambana, kushindana, kutafuta nafasi. Ni kama mchezaji mfano kwenye timu ya
Fikiri kwamba kama unaanza upya vile.
Yes, of course, ni kama naanza upya kwa sababu kuna watu wengine hawakumbuki tena Kigwema ni nani. Hiyo iko hivyo kiukweli, kwa sababu unapoongea miaka 10 kuna wengine walikuwa wadogo wakati una hit. Sasa hivi kipindi chote ambacho hawajakusikia sasa hizi wanawajua wanaowasikia. Umeona? Kwa hiyo wale wengine ndio watajua, ah, huyu kitambo sana, huyu mwingine mimi wakati nilikuwa nasoma. Huyo, hiyo inahitaji kumbukumbu. Umeona? Kwa hiyo kuja sasa hivi of course hata mimi lazima nije tena nikiwa mwingine. Siwezi kuja kama vile nilivyokuwa wakati ule. Kuna vitu lazima vibadilike kwa sababu wakati ni mwingine na muziki umekuwa mwingine.
Hapo wakati mwingine mziki umekuwa mwingine. Of course kuna watu wengine wanatafsiri mziki wa sasa hivi umekuwa laini sana, japo umekuwa na mashabiki wengi hivyo, lakini nyinyi mlikuwa mmefanya kazi kubwa sana na tungo nzuri, tungo kama hizo Sitosahau na vitu kama hivyo. Ina maana hizo hazitakuwepo tena, bali Kigwema atakuwepo kwenye mambo haya haya, kanitekenya, kanishika kwenye bega nini, ili kwenda na usawa sasa hivi. Ama utakuja na tungo zile zile, style labda mapigo nini, tofauti tofauti.
Siji nikimuiga fulani au nikiiga wanatakaje, ila nitakuja na muziki wangu, lakini sio kama waliousikia wakati ule. Nini namaanisha? Namaanisha kwamba kwani mimi ukiniangalia nilivyokuwa wakati ule ndivyo nilivyo sasa hivi?
Umechange tambi hilo hapo
So nawezaje kuwa kama vile? Sasa nawezaje kuimba vile vile? Nawezaje kuwa vile tena? It means hata watu wengine wamebadilika tayari. Kwa hiyo kikawaida tu automatically, bila shaka yoyote hauwezi kuwa vile. Hilo kwanza lazima kwanza tulikubali. Na hata wale mashabiki wangu hawawezi kuwa vile walivyokuwa mwanzo, kwa sababu hapa kati wamepita watu wengi. Umeona? Kwa hiyo na wao wanataka kukuona ukija kwa namna ya kupambana kama walivyo hawa sasa hivi. Lakini je, pamoja nikiwa sasa hivi, kipi kitaonekana hiki ni cha kwangu sio cha hawa? Ndio hicho nitakachokifanya. Lakini kusema nitakuwa vile vile kama zamani au eti kwamba kwa vile ndio tulikuwa tunatunga sana, no. Kutunga ni kutunga. Ina depends nini unachotaka kukiimba. Umeona? Mtu anaposema sijui nini, sijui nifinyie kwa ndani nini, hiyo ni yeye. Umeona? Naweza kuimba kama vile, lakini sio lazima niseme maneno yale. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naweza kusema tu, niseme kwetu kwamba mimi nitafuata namna mziki unataka nini. Yes. Lakini sisemi kwamba nitafanana wanaofanya.
mtu fulani
Yes. Nitakuwa mimi still.
yule yule ambaye umeshirikishiana naye ama umeshirikiana naye kwenye ngoma ya Sitosahau, tuna rifaa hiyo kwa sababu hiyo ndio imekuweka juu sana. Kuna ngoma nyingi ambazo zimetoka Marlaw naye vile vile Charlie. Hivi huwa mnawasiliana washikaji bana, vipi uko wapi ndugu yangu, wewe unarudi lini, comeback yako lini?
Sometimes tunawasiliana, but this time tumechukua muda mrefu hatujawasiliana. Naweza kusema hata miezi 4 hivi tumefika hatujawasiliana au 5.
Lakini mwamba yupo hapo.
Yupo, na kuna kata alitoa ngoma yeye na nilimuona hadi kwenye Wasafi Festival nakumbuka, yes. Lakini mimi nilimuona pale na nafikiri niliwasiliana naye kabla ya pale, yani nilivyosikia yupo kabla, naona umepata shavu ile, yes, basi tukawasiliana hapo tukaishi hapo. Kwa hiyo sikuendelea tena, lakini mwamba yupo na nafikiri ana mipango yake vile vile. Ya, lakini kurudi kwangu kumaanisha kwamba kuna kitu kinafanyika mimi na yeye, no. We are still friends, but sio kwenye nini, kwenye shughuli kila mtu yuko yeye anavyofanya.
Ukisikiliza mziki, ukiona wasanii wapya wanachipukia na baadhi ya wale wa zamani wakiwa bado wapo kwenye game ile inakupain kidogo hivi.
Mimi haijawahi kunipain. Haijawahi kunipain. Niseme ukweli tu. Bali nafurahi kwamba tulichokitengeneza kinaendelea kuwepo. Maana yangu ni nini? Ulianza mziki kwa uhuni, kuna watu wakaubadilisha. Umeona? Unajua mziki umebadilika karibu mara tatu hapo katikati. Kuna watu wakaubadilisha. Ukaenda, kuna wakati akina kipindi cha kina Jocelyn ndio cha kwetu sisi, pale ndio ukabadilika tena mziki kwa namna nyingine tena. Umeona? Ile awamu ya pili. Alafu ikaja hii awamu ya akina Diamond. Umecheke? Lakini hizi awamu zote zinakwenda zinafanikiwa. Umeona? Mpaka sasa umeanza mziki mwingine unaitwa Singeli. Umeona? Na umeanza kuonekana uhuni na unakwenda unaanza kupiga hatua. Umeona? Sasa kwa nini nasema tumefanikiwa? Nikijilinganisha sisi na wale wa Bongo Flava, nini wa Bongo Movie, naona wao kuna wakati waliteteleka zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tumeendelea kuwepo. Sijasema imekufa, iliteteleka. Naona sasa hivi wameanza kutafuta mbinu nyingine, umeona? Na kila unapoteteleka ndio unapopata akili nini sasa kingine ubuni uje tena, umeona? Kwa hiyo waliteteka lakini wamekuja. Sasa
Narudi ma series nini
Na ni nzuri kweli, wameimprove, unaona kabisa kuna kitu kimebadilika. Hapo unaanza kugundua kwamba ile challenge iliyopatikana pale kati pamekuwa kimya ndio imewajenga kwa watu wengine. Lakini nini sasa namaanisha kwamba ninapomsikia mtu mwingine ananifanya kusema yes, kumbe muziki bado upo. Umeona? Kwa hiyo mimi hiyo ndio inanipa moyo, kumbe na mimi naweza nikafanya. Kwa mfano hapa katikati hapa nilimsikia Kiuchila alirudi vizuri tu. Umeona? Sasa hiyo inanipa imani kwamba kumbe na kumbe anafanya katikati ya wale wale madogo na bado uone hapa dogo nani bwana, kwamba bado unaona burudani unaipata kama kawaida na vizuri. Kwa hiyo kumbe hata Kiuchila bado yuko sawa tu na hajazeeka. Umeona kama mtu anaweza kufikiria. Kwa hiyo hiyo inanipa moyo. Lakini kwa nini Kiuchila kafanya? Kwa sababu muziki ulikuwa unaendelea hivi. Kwa mfano hapo katikati nao unge nani ungetetereka
kabisa hivi, kuna watu wasingefanya
kwa hiyo na yeye asingeweza kuwepo tena, kwa sababu ungekuwa hauna dili na yeye asingeweza kurudi. Lakini wale watu wameufanya upo. Umeona, kwa nini mimi nichukie wao kufanya upo? Kwa hiyo mimi nafurahi. Bahati nzuri tena wengine nawasiliana nao kwa sababu wengi tuna bado bahati nzuri, unajua watu wengi tukiona kwenye muziki hivi, unajua kwamba wengi sana sio kwamba wameanza sasa hivi, wameanza kusikika sasa hivi, ila walikuwepo zamani. Kwa hiyo wanakuta wewe wanakufahamu sana tena kuliko hata wewe unavyofahamu. Tena wengine wanakuambia tulikutana kwenye show ile nilikuomba hivi, unakumbuka? Wanakukumbusha wengine, umeona? Wengine ndo ambao hawataki kunani. Kwa hiyo ni hivyo, na wengine inawezekana walikuwa wewe ndio role model wao, umeona? Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Kwa hiyo mimi ninavyoona hao wamefanikiwa, najua wananifanya mimi kuweza pa kushikia. Kwa sababu kesho na mimi nikimfuata yeye, bana nimekuwa hapa na nani bana, naomba hapa nikuweke hapa kwenye chorus hii, nataka uli nani ili na mimi ni nani, yani kwamba ni unipige, unakuwa unaniongezea nguvu, unanipiga tafu. Kwa pamoja na kile ninachokifanya mimi, na yeye asingekuwa asipokuwepo mimi napataje nguvu? Kwa hiyo uwepo wao mimi naufurahia kwa sababu ndio unanisaidia mimi kupata nguvu na kuendelea mbele.
Kigwema. Sisi tunashukuru kama uko buheri wa afya kabisa na mipango yako ipo tena. Story ni nyingi sana, lakini angalau hapa tumeweza kupata mawili matatu. Sasa hivi platform zimebadilika, watu wanawasiliana kwa mitandao ya kijamii, huko ma Insta nini, watu Kigwema wanampataje? Unajua
Napatikana kama Kigwema Official. Yes.
Kigwema official,
Yeah. Lakini pia nikiri tu kwamba bado siko vizuri kwenye masuala ya kimitandao, kwamba sijaweza kuisimamia vizuri na kuifanya kuwa platform yenye yes, yenye kujitegemea.
lakini mipango hiyo ipo.
Mipango hiyo ipo na nishaanza kuongea na watu ambao wanaweza waka naita kwa nini kuiendesha. Umeona? Kwa hiyo nikipata watu waendeshaji wazuri, maana yake zile updates zote, umeona, kila kitu kwa kinakwenda ndani ya muda, na mimi sasa nitasema sasa hapa niko rasmi, naweza kupambana kutafuta hiki ninachokitaka. Lakini kwa sasa hivi nipo, lakini siwezi kusema, siwezi kujigamba sana kwenye hilo, siko vizuri sana kwenye upande.
Lakini as long as Kigwema official nini, ukienda pale utakutana na baadhi ya updates.
Yeah.
Ile ngoma nasema siwezi kucheka wala kulia, sijui nini, pengine unionee.
Huwezi kucheka ya Storm Sound. Huwezi kucheka wala kusifu, pengine labda umuone huruma, kujitolea maisha yake kwa ndugu zake. Alikuwa mdogo mvulana, miaka 18 kaitimiza mwaka jana. Kama hivyo bwana, na zingine nyingi tutavumilia nini vitu kama hivyo.
Bwana, ona game kule. Sisi tunamalizia hivi, tunacheki game, umeona?
Yeah.
Wanasema kwamba tulipiga off camera, tuliongea kwamba ukasema kama ungekuwa unacheza sasa hivi Kapombe asingepata namba, wewe unazingua, unajua.
Naona wana wanataka kuingia. Kweli ni kweli, unajua wakati nacheza mpira hata ukiniangalia unajua kwamba huyo alikuwa ni mchezaji mpira, hata ukiniangalia tu. Na wakati nacheza mpira nilikuwa nacheza namba 2. Ndio maana nasema ningekuwa nacheza bado kwa wakati ule, au Kapombe angebatika kuniona huko mchangani ama huko kwenye shule ma school nini nilivyokuwa nacheza, ye mwenyewe angesema kwamba yes, this man ni zaidi ya mimi. Nafikiri hivyo kwa sababu kama nilikuwa nadiriki kuitwa Masatu, unajua George Masatu alikuwa ndio beki mkubwa kwa wakati huo, umeona eh?
George Masatu.
Sasa kama mimi nilikuwa naitwa George Masatu, hebu zitafute sifa za Masatu, alafu kwa nini nasema nilikuwa kwa nini watu waliniita hivyo? Lakini pia japo nilikuwa nacheza namba tofauti na Masatu, lakini nilikuwa still ni beki, umeona eh? Kwa hiyo mimi ninaamini hata Kapombe angekuwa mimi. Kwa sababu gani namtaja Kapombe?
Yuko bench.
Kwa sababu Kapombe kwangu mimi ndio the best full back.
Wewe unajilinganisha na mabest. Wewe mwenyewe ni Simba?
Yes. Ukiwa best unajilinganisha na best. Huwezi kujilinganisha na mtu nini, mtu ambaye sio best.
Wewe ni Simba?
Nashabikia Simba.
Wewe unashabikia Simba?
Yes, ni Simba.
Oya.
Gangana Info Channel. Subscribe now.